Oya, mambo vipi watu wangu, wale mashabiki wetu wa Zimamoto na wale mashabiki wangu mimi Jay Daddy.
Ukaona hivyo?
Leo kwenye pitapita zangu nimepatana na bwana harusi wetu mtarajiwa.
Si ndio kuona hivi sasa.
So kuna maswali mawili matatu ambayo nataka kumuuliza hapa.
Naika tu ino simu hivi. Alafu inaonekana fresh.
Ya, atupatie majibu ambayo yanastahili. Ya, bro, naomba ujitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Bakari Suleiman Rashid, lakini watu mtaani wananifahamu kama Beka Moko.
Au sio? Mimi hilo la Beka Moko ndo ambalo mimi nalifahamu, na vile vile nimepata taarifa bwana bro, unataka kuoa. Mimi kama mtu wa kule Zimamoto, wewe umejipanga vipi kwenye harusi yako?
Mimi kwenye harusi yangu chenye ambacho ninapanga, yani Zimamoto ipige siku mbili. Yaani nikimaanisha siku mbili, ipige mchana na usiku. Hivyo ndivyo ambavyo ninajipanga. Sasa yani pia ninashukuru kukutana na wewe live, kwa sababu leo utanipa zile taratibu zote, ratiba zote, tunaambia itakuwa shilingi ngapi mchana na usiku, ili niweze kuburudisha umma yani.
Ya, vile vile tunafurahi, mimi mwenyewe pia nafurahi vile vile kupatana na mwanangu Beka Moko, na sahii mashabiki wetu wa Zimamoto Modern Taarab Dance tunawatangazia kuwa tutakuwa na siku mbili mfululizo ambayo itakuwa ni harusi ya ndugu yangu Beka, na hiyo nafasi itapatikana hata kama kutakuwa na nini, hiyo nafasi itapatikana.
Kona hivyo.
Ya, vile vile hii harusi yako ni mwezi wa ngapi?
Harusi yangu ni mwezi wa 8 tarehe 9 na 10.
Tarehe 9 na 10. Ya, nakuona kijana umeamua bana. Mimi mwenyewe pia nataka ikuwe hivyo bro. Nakuombea sana kila laheri. Oya, mambo vipi watu wangu, kama kawa kama dawa, wananifahamu kama Jay Daddy, eh? Pale TikTok, pale YouTube, kote huko. Leo kwenye pitapita zangu nimepatana na Dogo Mcoast hapa. Mwanzo ajitambulishe majina yake na sanaa yake, mengine atafuatia hapo baadaye.
Mimi nafahamika kama Dogo Mcoast hivi pale YouTube ukifika wewe search Dogo Mcoast, subscribe, alafu tukisonga content utapata. Sitaki nikwambie mengi, na leo nimefika jiji.
Okay, ni sawa bro, welcome sana jiji. Najua kwenye umetoka ni kwa maisha ya hali ya juu. Sasa umefika nyumbani, karibu sana nyumbani. Unawaambia vipi wale watazamaji wako pale YouTube na pale TikTok?
Wale nawaambia usisahau nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Mimi nimetoka huko nimekaa miaka 4, nimekaa huko na wasee hadi unasikia sasa hii nafika tu ghetto, nasikia mzee unaongea kaa shit, yani like unaongea vitu haziko nini na watu wa huku, lakini sasa nyumbani ni home mazee. Sasa venye naweza waambia wale jamaa, mtu anaweza toka akae maskani, lakini ukirudi nyumbani kubali wanao, hawa wanangu kina Jay Daddy, wanangu sana na wakubali sana.
Ya, kama Jay Daddy the only one, tunakukaribisha karibu sana nyumbani, na ujue kuwa nyumbani ni nyumbani.
Ndio
Tuachane na ile lugha ya kule shule. Najua miaka 4 si rahisi, lakini ukaa mbali na familia, lakini kwa saizi tunakukaribisha sana nyumbani na tunakwambia welcome sana. Sahii maisha ya huku na ya kule sahii ni tofauti.
tofauti,
Sahii you have to fight for your life.
au sio?
Kama wewe sasa ndio ucheze kama wewe sahii huku, sahii uko home ground, sio ile ya kule nje.
Yeah, yakubalika hiyo. Alafu napata msela fulani anaambia Dogo Mcoast, yale mambo yako acha sahihi. Zile tabu zako wewe achia huko. Sasa sijajua ni tabu gani. Unaweza niambia kitaa kiliharibika ama kiko sawa,
Sahii kitaa si kibaya vile. Sasa kitu ambayo iko ni ujitume. Ujitume. Kule ulikuwa shule ulikuwa unatafutiwa, ulikuwa unafanywa kila kitu. Sasa umefika mtaani unafaa ujitume. Sasa ni kujisimamia wewe kama wewe. Na pia itabidi tafute bibi ndugu yangu wewe.
au sio?
Ya, hapo sisi bwana Zimamoto hapo lazima tuje tumpromote Gerard. Sasa kuna mangoma mapya mapya. We karibu bwana kitaa.
Shemeji yako yuko, sijakataa, lakini yuko mbali sana. Sasa lazima ningekuja niangalie kitaa kinasemaje, alafu sasa ndio nimtwangie tenje, alafu afike sasa.
Sasa hiyo kabila yako sasa hiyo ndio hiyo tenje sasa. Sema tu simu, we karibu kitaa.
Oh, yeah, nimpigie simu inaeleweka hiyo.
Oh, ni kupiga simu. Poa bro, we karibu kitaa. Welcome home.
Fiti fiti pamoja mwanangu. Yeah.
Hapo hapo.